Tuko hapa maeneo za Jomo Kenyatta International Airport na tumekuja kumlaki Shilole kutoka all the way from 255. Labda amepata kufika Kenya na tungetaka kujua labda safari ni hii imekuwa vipi na labda shughuli yake hapa Kenya pia ni gani. Then pia maswali mengi najua zipo. Labda karibu sana Kenya, Shilole.
Asanteni sana.
Labda safari imekuwaje?
Tunamshukuru Mungu, safari imekuwa nzuri sana yenye furaha. Yeah.
Labda ulipojiandaa, kwa sababu tumesubiri zaidi sana, labda umepata kuchelewa kidogo, labda ilikuwaje?
Eh, hakukuwa na shida yoyote. Ni mambo tu ya nini tunasema mpangilio wao wa kuondoka, lakini kila kitu kilikuwa sawa kwa kweli. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yeah. Na tumesafiri vizuri, tumepaa vizuri, tumeshuka vizuri.
Labda tunakuona Kenya, labda nini ambayo hasa imekuleta nchini Kenya?
Yes. Nimekuja hapa Kenya kwa ndugu zangu. Unajua sisi ni familia Tanzania na Kenya, we are family. Tumekuja kwa ajili ya Thamani Africa ndio ilotuleta hapa. Yes. Kwa hivyo tutakuwa tuna event ambayo itafanyika kesho kutwa. Kesho kutwa mnajua maana ya kesho kutwa ama mtondogo?
Yeah.
I mean day after tomorrow.
Tomorrow.
Yeah. So tutakuwa tuna event hapo na kila kitu kitakuwa vizuri, tutaendelea kuwa up to date kwenye engo zote. Yeah.
Labda kidogo tu, sijui kama anaweza zungumza kidogo, tuelezee, labda unaweza sema tu kidogo.
Madamu hapa. Yeah.
Yes, my name is Nimo Esther, and I am part of the secretariat at Thamani Awards Africa. And we are so grateful and happy to have you, Shilole. Yes, unajua umefanya achievements zingine za hali ya juu sana. So, and that is what Thamani Africa is about, yeah? We are basically looking to celebrate great achievers, and not just achievers, women, because we live in a day and age where the African woman can do so many things. She is, I can say, favored in this era. It is a good time to be an African woman.
Yeah.
Yes, we are celebrating such achievers as Shilole and so many others across diverse fields. We are talking leadership, we are talking entertainment, we are talking humanitarian roles, and so many others. Yeah, 20 categories this year we are having, and we are really, really excited. We are looking forward to a great event, brushing shoulders with the who's who in this country and all across Africa. So it's really exciting, and we are happy, and we know that it's going to be something good for our country. Yes, and something also for our children and those who are looking up to us. Because Shilole and others, we can say they are forging a trail for women, for girls across the nations, not even in Africa, even in across the world, because of their achievements. So because of that, we are grateful and we are celebrating.
Thank you. Thank you so much.
Labda nirudi kwako kidogo Shilole, labda pale nchini Tanzania tuliona kwamba kulikuwa na Gen Z uprising. Na ile enzi ambapo ulikuwa pale ni kwamba kuna wakati ambao pia ulipata kuathiriwa kidogo, kwa sababu tunaona kwamba biashara yako ilipata kuchomwa. Labda the journey imekuwaje so far tangu ulipata kupoteza vitu zako?
Safari haikuwa rahisi lakini all in all tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa tuko na afya na uzima. Tutatafuta mali, tutaendelea na mapambano kama alivyosema madam. Ameongea kwa Kiingereza lakini nimempatapata. Kiingereza yake iko influent. Ehe, kwa hivyo tunapata matatizo lakini tunatakiwa kuinuka na kuendelea tena. So far so good, Mungu ni mwema, tutarudi tena vizuri. Yes.
Labda Shishi Foods, eh? Labda inaendeleaje so far?
Tuko kwenye maandalizi mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutarejea tena na tutawajuza hapa hapa. Yes.
Labda tutarajie kwamba Kenya pia itakuwa na branch
Of course, sisi ni ndugu, tutakuwa na branch au sio madam? Lazima mimi pale Shishi Food na wateja wengi from Kenya wanakuja, wengi wanakuja kupenda kula chakula changu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Kenya pia tutakuwa tuna branch ya Shishi Food, watu kuweza kula na kujialagaza. Yeah.
Labda
Kuna swali hapa. Ya so kwa wasanii hao wote wa Kenya, ungependa kufanya collab na yupi?
Yani nao wengi.
Sana.
Kina nani kama nani?
Huwezi kuamini. Nikiwataja kuna wengine watajisikia vibaya. Ila kiukweli kabisa, yani na wote napenda sana, yani wote wote, kwa sababu Kenya wanaimba mziki mzuri, na mimi napenda, mimi pia napenda raga danso. Kwa hiyo yani kuna wale ambao wanapiga raga danso na yani hakikisheni kwamba mimi nitapiga nao. Yani sana sana tu.
Nimeuliza kwa manake nimeweza kuona kwa video zako kuna msanii pale Bien pale. Nimeweza kuona umefanya ile
Bien anafanya vizuri sana, najua anafanya vizuri sana kuanzia soko lake la Kenya, tuseme Afrika na duniani kwa ujumla. So nitamcheki Bien today to close the deal kwa ajili ya kufanya good music Tanzania and Kenya. Yes.
Shilole, ni Walter hapa, Walter Wanyes TV.
Yeah.
Of course tumekuwa of recent tumekuwa tukiona vita between Kenya and TZ.
Hatuna hiyo kitu. Wewe ndio unasema. Acha uchonganishi. Acha. Umesikia wapi?
Kumekuwa kule
Wapi?
Kimziki ama
kimziki, kimtandao, maybe unaweza
Kimziki, okay. Kimziki kwa tangu zamani. Kuna wakati Kenya wana drop, Tanzania tunasimama. Alafu kuna wakati Kenya wanasimama, Tanzania tuna drop. Kwa hiyo tunasaidiana. That way tuna collaboration za wasanii tofauti tofauti. Si umenielewa? Yes.
Na hapa Kenya unajua mtu anaitwa Kasipul, she.
Haya. Eh?
Unajua Kasipul?
Kasi?
Kasipul.
Twende unionyeshe.
Alright.
Haumjui tena?
Aha.
Haujui?
Ah, sasa usitaje majina hayo. Mimi najua majina mengine.
Labda nikuulize Shilole ni kwamba hapa nchini Kenya kuna msanii
Alright, labda
Haujui Kasipul.
ambaye anatoka pale nchini Tanzania anaitwa Matonya eh? Alipopata kuja Kenya akapatwa na matatizo eh?
Niliona mtandaoni.
Na labda pale akawa ni kwamba anazungumza, lakini pia kuna zile fununu kwamba anasema kwamba Watanzania walimwachilia sana, akapata kuingizwa gerezani. Alipoondoka akawa analia zaidi sana. Labda what is your take?
Hapana. Nadhani naona kesi yao iko mahakamani. Tuiache ikae kama mahakama, mahakama itaamua. Mimi ni msanii mwenzake, ningependa kumpa pole kwani hiyo ni mitihani ya kawaida. Cha msingi tu ni kuwa tuko, yani tunapokuwepo mahali tuwepo na naita kujiangalia zaidi. Yes.
Labda swali ya mwisho tukimalizia, kwa sababu pia kuna jua sana pale.
Hamna shida.
We ni msanii tajika sana na unamjua msanii wa Singeli Dulla Makabila.
Yes.
Dulla Makabila ako nchini Kenya, sijui kama ameondoka, lakini tulimchukua tu hapa hapa, aliondoka eh?
Aliondoka, aliondoka, aliondoka.
Tulimchukua hapa hivi na yeye akasema ya kwamba yeye ushirikina ndo inamuweka pale ambapo alipo. Anasema ya kwamba yeye anatambua uchawi, na labda tu we kama msanii ambaye ni msanii tajika, umekubalika sana, utasemaje kutokana na hilo?
Kila mtu ana imani yake. Dulla anaamini uchawi na tunamjua pia Tanzania anapenda wachawi kuliko chochote. Yaani Dulla unaweza ukampa milioni 10 akampelekea mganga milioni 9 akabaki na milioni 1. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na tunajua. Kwa hivyo ni yeye anaamini ushirikina. Kwa hiyo sio kila mtu anaamini ushirikina. So huyo ni Dulla Makabila ambaye anamwamini mganga na mwilini mwake ana chale kama zote.
Aha. Ambia basi your Kenyans fan kitu tukimalizia.
Labda kabla hujamalizia, acha nimuulize swali moja tu labda.
Oh.
Mtakuwa mnafanya ni kwamba that is Thamani Awards, labda African Award eh?
Yes.
Labda kwa wale wanawake bomba sana kutoka nchini Kenya, labda sijui kama unamtambua Iron Lady Martha Karua ambaye kwa kweli pia amepata kupigania sana mpaka kupigania sana yani haki.
Nimewaona, yes, nimewaona wengi. Nimemwona my sister Akothee, nimemwona kuna wanawake wengi wanafanya vizuri. Natamani sana pia nimuone nani anaitwa, oh mama punguza, anaitwa nani?
Unajua mama Chichi, mama
Ndo nani? Miss P ama nani?
Anasema oh
Janabi.
Nadia Mukami.
mama punguzani sijui ile vita ya yes, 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 Sanaipei muhimu sana nimuone.
Sanaipei.
Yani sana sana nampenda sana nyimbo zake. Mimi pia ni mmoja wa watu ambao wanawasearch sana on YouTube kuweza kuangalia kazi zao. Kwa kweli Sanaipei muhimu tuwe naye. Yes.
labda kwa Kenya na labda kwa wale mafano wako na labda pia karibisha watu katika dhadi ya Thamani African Awards.
Kwa jumla.
Mimi niwe mkweli na nafurahi kuwepo Kenya na nitakuwepo hapa kwa siku kadhaa. Ninasema tu napenda kuwakaribisha sana wale watu ambao wamepata invitees kwa ajili ya kuja kwa ajili ya Thamani Awards ambayo itafanyika eneo husika. Wangeweza kuja mapema kama ni reservation wakati mapema. Kama ni chochote ambacho walikuwa hawajajua basi Shishi Baby in the building right now.
Tutakuwepo na burudani nyingi, ukiachilia mbali mambo ya achievements, lakini I think nitaimba pia, nitawafurahisha, nitawaburudisha Wakenya ambao mlikuwa mnatamani kumuona Shishi. Sasa Shishi is here. Yes.
Asante. Thank you.
Tunashukuru sana. Karibu Kenya.
Labda unaweza maliza kusema weka mawe, weka mawe,
Asanteni sana. Huyu mwandishi wa habari hapana. You are talking to what mawe? What mawe?
weka mawe.
Ni
Weka mawe.
Weka mawe.
culture yetu tu kama waandishi, weka mawe,
Culture yetu tu, labda weka mawe.
Weka
Hamia
Weka mawe.
mawe.
Nairobi, weka mawe.
Yeah.
What? Ah, niseme tu hamia Nairobi?
weka mawe.
Ah, Nairobi weka mawe.